Yeah. Juzi tarehe 7 tulipata taarifa kwamba Bwana Livingstone Lusinde amekusanya watu nyumbani kwake. Kwanza hapa Nkuhungu hapa jijini Dodoma, na wengine wamejikusanya kule Mvumi. Kwa hiyo watu wetu walipoenda Nkuhungu hatukufanikiwa, lakini tulipoenda kule Mvumi tukakutana na watu, kundi la watu kama 20 hivi ambao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi kutoka kata mbalimbali. Kwa hiyo walitoa sababu zao kwa nini walikuwa pale, lakini uchunguzi wetu ambao unaendelea uliweza kuunganisha swala hilo na swala lingine la mwanachama mwingine wa CCM ambaye naye ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kama Bwana Lusinde. Huyu anaitwa Halima Okash, ambaye taarifa zetu ni kwamba naye ni mtiania kwa viti maalum wa hapa mkoa wa Dodoma. Bwana Lusinde tunajua kwamba vile ni mtiania wa jimbo hilo hilo ambayo alikuwa anaongoza, kwamba awali tulipishana naye kwamba alikuwepo hapo na wale wajumbe waliokutwa pale, uchunguzi wetu mpaka sasa hivi unaonyesha kwamba wengi au wote ni wajumbe wa Umoja wa Wanawake Tanzania kutoka kata mbalimbali za Dodoma. Sasa hawa wanahusika katika mkutano ambao waga wanachagua hawa wagombea kwa viti maalum. Tukipata taarifa kwamba walitoa shilingi 50,000 50,000 kwa kila mjumbe, na wengine ambao walikuwa wameshaondoka kabla sisi hatujafika pale, au waliondoka wakati maafisa wetu wakiwa pale. Kwa hiyo jana wamehojiwa hawa watu 20 pamoja na Bwana Lusinde. Nadhani leo vile vile Bwana Lusinde atahojiwa tena kwa sababu tumeendelea kupata ushahidi mwingine, na Okash amehojiwa leo. Kwa hiyo uchunguzi huu ukikamilika tutatoa taarifa kulingana na yale ambayo tutaweza kuwa tumethibitisha. Vile vile leo kwenye hapo majira ya asubuhi hoteli ya Dodoma Hoteli, tumemkamata Bwana Peter Serukamba. Huyu naye ni Mheshimiwa Serukamba, ni mbunge aliyemaliza muda wake wa jimbo la Kigoma Kaskazini nadhani kule mkoani Kigoma. Naye tumepata taarifa au tuhuma kwamba anatoa rushwa kwa wana CCM ili kuweza kushawishi mambo yahusianayo na uchaguzi huu ambao unafuata. Bwana Serukamba vile vile naye ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM. Kwa hiyo yeye tunaye bado tunamshikilia, tunaendelea na uchunguzi, na tutakapokuwa na taarifa zaidi kutokana na uchunguzi wetu tutawapatia. Nashukuru sana, na ni wito wangu kwa wote wanasiasa ambao aidha wao wenyewe wana nia ya kugombea au ni wapambe wa wanasiasa wote ambao wanataka kugombea kwenye uchaguzi mkuu ujao, kuanzia ngazi ya kata kwenda juu, kwamba tafadhalini sana, vitendo vya rushwa haviruhusiwi na havivumiliki, na mkoa wetu wa Dodoma sio sehemu salama ya kufanya vitendo hivyo vya rushwa, na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vipo macho na vinafuatilia vitendo hivi vya rushwa. Sasa usikubali upotezewe muda wako. Kama umejipanga basi subiri wakati mwafaka utakapofika, wanaofanya maamuzi wafanye maamuzi kulingana na sifa zako, lakini usijaribu kutumia ushawishi wowote. Usijaribu kutumia vitendo vya rushwa ambavyo wote tunafahamu ni vitendo vya jinai na ni kinyume na sheria ya kuzuia kupambana na rushwa, ni kinyume na sheria ya gharama za uchaguzi, ni kinyume na sheria ya uchaguzi, kwa sababu zote zinakataza vitendo vya rushwa. Kwa hiyo utakapokamatwa, kwa kweli hakutakuwa na mstari ya mtume. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba wasijihusishe na vitendo hivyo, na ni wito wangu kwa wanasiasa wengine na wananchi wengine, mnapoona vitendo hivyo msisite kutupa taarifa, nasi tutachukua hatua. Nashukuru sana.